Na hii vision tunazungumzia ya Tanzania ya viwanda, lakini kimsingi ukirudi kwenye misingi inayotuongoza, nadhani bado tuko kwenye vision 2025 kama nchi, na naamini kwamba serikali mpya imeingia kutokana na ilani ya chama ambayo imechukua misingi ya 2025 kwenda nayo. Tatizo kubwa naloliona ni kwamba hata serikali ilipoingia hakuna mawasiliano rasmi yanayoainisha tunapozungumzia Tanzania ya viwanda ni kitu gani. Tanzania ya viwanda ni kama neno linasemwa, kwa sababu sio kitu kipya, kwa sababu limekuwepo. Kama tunasema iko katika Vision 2025, ina maana sio kitu kipya. Haiwezekani ikaonekana kama ni jambo jipya kabisa, ni jambo ambalo limekuwepo siku zote. Je, huko tulikotoka kuelekea tunakokwenda, tulikuwa tuna njia gani? Tunabadilisha nini kutoka katika ile njia kwenda katika njia mpya tunakwenda? Kwa sababu tunalifanya kama ni jambo jipya sana, nadhani lina confuse hata watu wanaolipokea katika upya wake na kujiuliza maybe hichi ni kitu kipya, wakati ni jambo kama lipo katika Vision 2025. Hakuna taasisi duniani kuanzia kampuni mpaka hata nchi ambazo hazifanyi review ya vision yake ikoje. Kwa hiyo tujiulize, tunapokwenda katika ile vision ya 2025 tuliyoanza nayo kabla, tukoje katika kuelekea kwenye viwanda? Are we going in the right direction au hatuko kwenda? Kwa sababu siamini kabisa kwamba hii ni jambo jipya sasa hivi, ni jambo ambalo limekuwepo, na katika sehemu kubwa ya ile vision tuliyokuwa nayo upande wa viwanda tulikuwa tunaendaje, tulikuwa tunakwama wapi? Kwa hiyo matokeo yake mimi nadhani viongozi, sehemu kubwa ya viongozi wanaotusaidia kutengeneza sera na miongozo ya kutujengea mambo mbele hawako clear, kwa sababu na wao wenyewe pia hawafahamu vizuri tumekwama wapi au tumefanikiwa wapi katika kuelekea kwenye hiyo Vision 2025. Sasa ni ngumu sana media ikabeba kuyazungumza yale mambo wakati unaona kabisa moja kwa moja kwamba sehemu kubwa ya viongozi hata ukiwapa nafasi ya kuaddress chochote kuhusu viwanda watakwepa, watakwenda kwenye makaripio, watakwenda kwenye kusimamisha kitu, watakwenda kwenye nini, kwa sababu hawana wao wenyewe taarifa sahihi za kujenga hii industry tunayo, hivi viwanda tunavyosema. Kwa lazima tujaribu kufikiria katika ule upana na athari ya jambo moja ambalo amezungumza mkuu pale la uchumi kwenye hivi vitu vyote tunavyosema. Kuna mchanganyiko mkubwa sana kati ya siasa na uchumi. Sisi kama vyombo vya habari tuna prefer sana, na mimi ningependa sana kupusha habari za uchumi na athari za uchumi kwenye kila jambo tunalolisema. Bahati mbaya athari za uchumi zinakinzana na habari ambayo lazima ujiulize, hii niipeleke kwa sababu ya siasa au hii niipeleke kwa sababu ya kuzungumzia athari za uchumi. Nataka nitoe mfano tu bila kuonekana nimesema. Kwa mfano, mkuu wa wilaya ya Kinondoni anapofungia sehemu kama Kona Bar, inawezekana yeye katika maamuzi ya kisiasa anaonekana kafanya jambo zuri la nini, lakini ukiangalia athari ya uchumi kwa watu tunaokwenda kwenye Tanzania ya viwanda, unatakiwa ufikirie. Kwa sisi ambao ni media, swali langu la kwanza ni kujiuliza, kuna suppliers wa kuku pale, kuna suppliers wa maji, kuna suppliers. Sasa katika ile chain yetu sisi ya viwanda, mbona kuna athari kubwa zaidi huku kuliko athari iliyoko huku? Sasa kipimo kama hakiwezi kufanyika na viongozi wote wakatazama vitu katika pande mbili, athari za kiuchumi na athari za kisiasa, alafu siku zote muongozo wetu hata unaotoka kwa kiongozi mkuu wa nchi ukisema cha kwanza ni uangalie athari za uchumi. Tungesema hivyo, kila kiongozi kabla hajafanya maamuzi, cha kwanza ni kufikiria, kwa sababu anawaza tunaenda waje kwenye Tanzania ya viwanda. Tunapozungumza kwa mfano vile vile shisha, natoa mifano tu, lakini shisha iko kwenye budget ya Tanzania ya kwetu sisi katika source ya income ipo. Kwa hiyo unapofanya decision ambayo hamna mtu anayepingana nayo kusema nafungia shisha, unatakiwa uanze kujiuliza kwamba je, where do I get alternative income ya hili ambalo limefungiwa hapa? Ile athari ya uchumi siku zote ikiwa ndio msingi wetu wa kufikiria, ni rahisi sisi watu wa media siku zote kwenda katika milengo huo, lakini ukili question lile la uchumi unaonekana una question la siasa, unaonekana. Sasa hiyo ni kitu ambacho nadhani kina ugumu kidogo kwenye namna ambavyo from the beginning serikali lazima ijiweke katika kuamua, are we dealing na hii katika misingi ile ya kiuchumi, na ndio kwa sababu huwezi kuzungumza viwanda ikawa siasa. Viwanda lazima iwe uchumi. So every effect ya kinachofanyika uanze kuangalia kwanza athari ya kwanza ya uchumi ikoje.
And then turudi sasa kuangalia political implication au political decisions zinazofanywa, je, zina make sense au zina nini? Lakini kwanza tuangalie misingi ya kuprotect ile sehemu ya uchumi. Vinginevyo, kama amezungumza Kabalile pale, investment itakuwa ni ngumu. Nani atafanya investment kama huna uhakika kama kuna kiongozi atakuja kufunga pale kesho? Huwezi kuzungumza kuhusu kiwanda mtu akachukua mkopo wa mabilioni, lakini huna uhakika because kiongozi anaweza akakurupuka tu akasema hapana, ile eneo hapana, fungia kesho. Because political decisions zina nguvu kubwa sana bila kuwaza athari ya uchumi ya hiyo kitu. Kwa hiyo nadhani serikali lazima utoke na hii kitu uende nayo mkajadili, mrudi kwetu kutuambia bana, huu ndio msimamo wetu sisi. Tunaweka mbele misimamo ya kiuchumi kwanza, ndio itatuongoza kuelekea kwenye Tanzania ya viwanda. Tanzania ya viwanda haiwezi kujengwa na maamuzi na misimamo ya kisiasa.
Hapo hapo ya dakika chache ya chache sana.
Na tuna kama dakika 20 30 za kumalizia.
Kikubwa ambacho kinatusumbua katika hili ni ombwe. Amezungumza vizuri sana mzee wangu Kasongo. Kuna ombwe kubwa sana kati ya watendaji kwenye wizara pamoja na vyombo vya habari. Hata leo ukiangalia unaweza ukaona kada ya wahudhuriaji wa mkutano wako. Kwa bahati mbaya kuna vijana wengi wadogo ambao wana sasa nafasi hizo kubwa, unaweza kuhisi utegemea kuona wazee, lakini ndio wao wao ambao wanaendesha hizo shughuli katika hizo vyombo vya habari, lakini pia kuna wakubwa wengi ambao tunawakosa hapa. Tatizo ni hilo kwamba kuna ombwe kubwa sana. Leo hii kumekuwa na rivalry kubwa sana kati ya vyombo vya habari na watekeleza sera katika upande wa serikali. Tunazungumza leo, unaweza kupa mfano mmoja mdogo mzuri sana. Leo tunazungumza kuna marekebisho ya rasimu ya kanuni chini ya sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta ambayo katibu mkuu wako au katibu mkuu wetu amekopiwa katika nakala ya barua hiyo. Lakini barua hii, sheria ambazo zinazungumzwa zote ambazo zinakwenda kujadiliwa zinawahusu wanahabari kwa ujumla wake pamoja na vyombo vya habari kwa ujumla, magazeti na TV. Lakini mwisho wa siku wanaokwenda kuzungumza si watendaji katika vyombo hivi, watakwenda kupitisha mambo ambayo mwisho wa siku huu msuguano, hili ombwe kati ya vyombo vya habari na serikali haitakwisha. Sasa kama kuna ombwe tayari hili, alafu tunataka leo tuzungumze kuhusu viwanda, tuweze kupiga kampeni kwa upana wake, hatujaenda kwenda chini kwenye chimbuko la tatizo kubwa la msingi, hatuwezi kufanikiwa kwa haraka. Mheshimiwa Waziri, mimi nahisi tufike pahala tuondoshe hili ombwe, sheria ambazo zinazunguka mihimili hii katika utendaji wake iweze kufanyiwa kazi. Kuna marekebisho mengi yanajitokeza leo kutokana na mabadiliko ya teknolojia. Nikupongeze, ulichukua uamuzi wa busara sana baada ya kuwaruhusu kina Ayo TV na wenzake kina Michuzi kuweza kufanya kazi wakati sheria ikishughulikiwa. Si hayo tu, yako mengi ambayo nafikiri unahitaji kwenda chini zaidi kuweza kuyaona katika vikao kama hivi. Yakifanyiwa kazi haya, ule wimbo ambao ametoka kuzungumza Kasongo utajirudia wenyewe tu automatically. Hutahitaji kuzungumza, utaona sisi wenyewe tutakuwa tunakimbia kwamba twende tukafanye hiki. Lakini leo huwezi kwenda kufanya hicho kitu huku unawaza una barua kama 6 hivi 7, zote ni ugomvi tu, rivalry, huwezi. Sasa unasema ukazungumze viwanda, uende kwenye kuzungumza kesi, which is which? Tufikie pahala tuondoshe matatizo haya. Tukishaondosha hii hadithi, watu hawezi kuzungumza wala hawezi kutuambia. Wewe ukiamka asubuhi, hii debate ambayo amezungumza ndugu yangu Lemutus, who shape the society or the media shape the society, it's an endless. Na automatic imeshakuwa na mazingira mazuri ya kazi na mahusiano mazuri, haya huwezi kuyaona, utakuwa unasikia raha tu. Tukikutana na hivi tunasikia burudani tu. Tumezungumza nini? Kitu ambacho ni kwa ajili ya maslahi ya umma. Lakini leo hali ni mbaya. Mimi hapa nikitoka hapa kuna kikao tena kingine nikaattend. Kwa hiyo nikitoka hapa hii shughuli yote ya viwanda nitaiacha hapa hapa. Kwa kuwa najua kuna mgogoro mkubwa ambao lazima nikashughulike nao kwanza. Lakini yote lazima tuyafanyie kazi. Tuyafanyie kazi, mengine yatakwenda vizuri. Mheshimiwa Waziri, asante sana kwa kunisikiliza.
Hapo who drives the agenda? Na mimi nakubaliana na wenzangu kwamba surely the media needs to drive the agenda. Sasa if you are going to drive the agenda ya viwanda, sawa, tutaongea, lakini tunamlenga nani na tunataka kitu gani? We are calling for action kwamba okay, tunaenda njia yetu, tunaenda ni viwanda. Have we taken stock of what we have? Viwanda vyetu ambavyo tunavyo na matatizo yao, wana matatizo gani? Tumeshughulikia matatizo yao. Lemutus hapa amezungumza kwamba kweli Mheshimiwa Rais kuna matatizo ya viwanda amesaidia, na nafikiri ni viwili tu, ni Bakhresa na Dangote. Lakini if we can strategize, iwe systematic, iwe sheria bana kwamba you are going to invest in this industry, ukifanya ABCD you'll be entitled to Y Z.
Then kila mtu anajua bana, nikiwekeza dola zangu 10,000 nitapewa ardhi bure, labda nitapewa tax holiday, labda nitafanya hivi, ili isiwe kwamba lazima niwe Dangote niwe na access ya rais ndio niweze kupewa, au niwe Bakhresa niwe na access kwa rais ndio niweze kupewa. Kwa hiyo kila mtu ajue bana, nikiwekeza kwenye viwanda nitaweza kupata kitu fulani. Kwa hiyo tukisha take stock ya matatizo tulionayo sasa hivi, kwa sababu hata mtaani huko ukizungumza kuhusu viwanda watakwambia ah, mambo gani haya bana, kuna unaambiwa huko Moshi kulikuwa sijui na nini taya sijui nini viko wapi. So mimi naona Mheshimiwa Waziri, tunge take stock ya viwanda tulivyo navyo na matatizo yao, tujaribu kutatua matatizo yao na watu waone. Hata sisi tukija na wimbo wa viwanda, watu tayari wanajua bana, tukiingia huku tutapata kitu fulani. Lakini sasa hivi tunasema tujenge uchumi wa viwanda, lakini hata leo kuna kiwanda kingine kitafunga hata leo hii. So why don't we look at those that we have, tuone matatizo yaliyopo, tuweke plan yetu strategy kwamba bana tutaweza kufanya ABCD. Hata yule anayetaka kuja sasa, si tukianza kuimba nyimbo zako waziri, nimemsikia kakangu na naye anasema wako tayari kutoa page zipo, na naamini kuna redio nyingi na TV nyingi ziko tayari, kwa sababu umekuwa na uhusiano mzuri sana na hivi vyombo, wewe ukisema tu watakupa. Lakini sasa tukitoa tuzungumze huku chini, au tunaowaambia waje kujenga viwanda, kweli watakuja? Na jambo lingine umepongeza na profesa hapo kwamba almost 70% ya mada ulikuwa umeizungumza. Kuna mambo umeyazungumza, nataka tuanzie hapo. Kiwanda ni nini? Je, kuwa na trailer moja au na nini nina kiwanda? Watu wajue. Kuna wengine nafikiri kiwanda yani lazima niwe na bilioni 10 kuanzisha. So tuanzie hapo watu wajue. Na jambo la pili ni national identity. Na ulizungumza kwamba lazima kila mtu ajue kwamba naweza nikachangia, naweza nikawa mkulima, lakini matunda yangu najua nayapeleka pale, umechangia. Kwa hiyo wote wajue kwamba tunaweza tukachangia, na hao wote hawataweza kuchangia, Mheshimiwa Waziri, kabla ya sisi kutake stock ya viwanda tulivyonavyo sasa hivi na matatizo yao na kuwasaidia. Na kushukuru sana.
Vyombo vya habari kwa ujumla wake vinatanuka kwenye financial muscles zao, na eneo kubwa tumekubaliana ni hili la kutenda haki kwenye matangazo. Hii lugha ya kwamba yanatakiwa yaende kwenye vyombo viwili vitatu, nitaisimamia mwenyewe iondoke, sababu nadhani sio sawa sawa. Pamoja na kwamba usimamizi wa haya matangazo ambayo hata basi atakapoanzisha ule mfumo itakwenda kwake ni kwenye taasisi za serikali. Kwenye private sector hatuhusiki nao, lakini hata kwenye haya ya serikali nayo pawe na fairness kwenye ugawaji wake, pawe na transparency, na kwa sababu mkurugenzi bado anatengeneza mfumo, utengeneze mfumo ambao watu watakuwa na watahisi kweli urahisi wa kuyapata, urahisi wa kuyapata, uwazi wa kuyapata, haki ya kuyapata. Kila mtu asijihisi kwamba mimi nakosa kwa sababu jana nimeandika Nape anatembea vibaya. Nadhani hili la kwanza kubwa. Na niwahakikishieni kwamba serikali kwa kutambua mchango wa vyombo vya habari kwenye maendeleo ya nchi yetu, tutajitahidi vyombo vya habari viendelee kuwa salama, na chini ya wizara hii kwa kweli tutasimama upande wenu kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri, kwa sababu kwa kweli ndio wadau mliopewa kuwaongoza. Hili la kwanza. La pili, tunakubaliana wote kwamba kuna mkanganyiko kwenye falsafa na hoja nzima ya viwanda. Mkanganyiko upo, na huu mkanganyiko lazima tuujadili, tuuzungumze na tupate mwafaka wake, kwa sababu vinginevyo kila mtu atakwenda na lwake na inawezekana tuka miss direction. Na pengine hapa nilikuwa namwambia basi andae kikao kingine kikubwa kiwahusishe wengi, na hichi tulichukua tu watu wachache wa kuanzia, lakini pengine tukipanue zaidi, tupate wahariri zaidi, tupate wamiliki wengine zaidi wa vyombo vya habari, tupate waandishi, tupate wadau, tafuta mahali pazuri mjini katikati pale, isiwe mbali huku, halafu tuzungumze hata kama ni kwa siku nzima, na tuwalete watu wa viwanda waje wapate maswali yao, watu wa mipango waje na maswali yao, tuzungumze hivi, tuone tupate mwelekeo fulani, ili tuondoe huu mkanganyiko, tupate majibu haya ya hivi kiwanda ni nini, Tumetoka wapi, tunakwenda wapi, tunataka nini? Tukishayapata haya, nadhani itatusaidia kusonga mbele. Yako mambo yamezungumzwa humu ambayo ningetamani yajadiliwe kwenye vyombo vyetu vya habari. Kwa mfano, saikolojia ya Watanzania kulipokea jambo lenyewe. Nadhani ni hoja ambayo ni vizuri izungumzwe kwenye media zetu. Sababu serikali isema jamani, saikolojia yenu ikae sawa, haitawezekana. Lakini vyombo vya habari vikiamua vyenyewe kuitengeneza saikolojia ya Watanzania, wajiposition wenyewe kwamba kumbe, mimi niliwahi kutembelea Buzwagi nadhani, nikakuta maisha ya watu wanaozunguka Buzwagi ni mabaya sana. Lakini nikauliza pale Buzwagi, mnatumia kiasi gani kwenye service yenu, chakula na vitu gani? Na chakula chao ilikuwa inatoka nje ya nchi nadhani. Nikasema hivi, hamwezi mkawatengeneza hawa wanaowazungukeni wakasupply hapa ndani? Lakini lazima iwe role fulani imefanywa na watu fulani. Wamekaa wameshirikiana na wale jamaa, wakasema bwana, hawa watu wa pembeni yenu badala ya kubadilika, badala ya nyie kutumia bilioni kadhaa kujenga ukuta wa kujilinda, mngeweza kuwahusisha wakazalisha, wakaona nao ni sehemu ya huu mgodi. Kwa hiyo yako mambo ambayo nadhani tuyazungumze, na niseme Mzee Hamza Kasongo, bado niko serious kwenye kuiomba media ya nchi yetu iendelee kukosoa. Najua iko hofu fulani hivi, lakini tutashauriana namna ya kuiondoa hiyo hofu. Ziko hatua lazima tuchukue tuiondoe hofu. Hofu ikiwepo, watu watabaki na mafundo ndani ya mioyo yao na haitakuwa kwa afya ya nchi yetu. Ni vizuri watu wakatoka pale. La mwisho ambalo naomba tuanze nalo, pamoja na kwamba bado uko mjadala, bado yako mazungumzo ya kuirefine falsafa yenyewe ieleweke na watu, lakini tukiamua leo kila chombo cha habari kikawa na deski fulani la viwanda kama ilivyo deski la siasa, deski la kitu fulani, la michezo, tukatengeneza deski fulani la viwanda, na kama ambavyo huwezi kulitoa gazeti lako bila kuwa na habari ya michezo nyuma, tukawa na kasehemu fulani hivi unasema we should write something on viwanda. Yaani kukawa na struggle fulani ya kupata kitu fulani juu ya viwanda. Wakati serikali tukijitahidi sisi kusukuma habari ziendelee kutoka, lakini na hakika kwamba tukiamua leo kwamba kukawa na maneno fulani juu ya kiwanda, juu ya viwanda, juu ya uchumi wa viwanda, yakazungumzwa kwenye redio, kwenye televisheni, kwenye gazeti, kwenye blogs zetu, kwenye social media zetu, I think we can start somewhere. Sasa on the process tukaenda kurekebisha hayo sasa, hayo mengine ambayo yamekuwa yakikwaza. Na mimi nikuhakikishie kakaangu kwamba tutahangaika tuone namna ambavyo tunaboresha hayo mazingira, kwamba media feel comfortable kwamba serikali sio adui, tusitafutane kama paka na panya. Serikali ni rafiki, na haya mazingira mimi nitaendelea kuyajenga kila siku ili tuone kwamba kwa pamoja kuna mchango wa vyombo vya habari katika kuhakikisha Tanzania tunayoitaka inapatikana. Kila mmoja akifeel hilo na tukatengeneza sense ya direction, kwa sababu nguvu yenu kubwa, msiposhiriki na wahakikishieni kuna Watanzania wengi tutawaacha nje. Na tukiwaacha nje kwenye nchi yao, hii nchi haiwezi kubaki na amani.